Mamalo olembe machamo. Kaka giseloso.
Kitumbua chake kiliingia mchanga pindi tu madaktari walipogoma na familia aliyoishi nao kumtelekeza na kumwacha hospitalini Kisumu.
Mtoto anasumbua roho yangu, hata anasumbua kichwa yangu. Hata saa hii anasaweka kadonda ndani, mimi nalia. Saa hii iko kadonda, mimi natumia dawa saa ingi, hata kichwa yangu saa ingine kama naona kadonda, mimi naona, mimi nalia saa yoyote.
Jamaa zake aliyoishi nao walimwajiri kama yaya, na baada ya kuona maradhi yaliyoambukizwa walichana mbuga na kumwacha peke yake hospitalini.
Mtoto iko na ugonjwa ya kansa, alienda Kisumu, alifanya kazi huko. Mimi kama uingia huko anapata Linda hospitali Razia, umepata kama ni mgonjwa kweli.
Hata yeye hakujua chanzo cha kidonda kwenye titi lake, kwani upande mmoja wa kifua chake ulianza kuvimba na kutoa usaha kila uchao.
Siku moja niliamka asubuhi, niliomba Mungu wangu, mimi nitakaa hivi mpaka lini?
Kwa sababu ya unyanyapaa ulioletwa na watu walioishi karibu naye, binti huyu baki ndani akilia kutwa na kuchwa, wengi wakiepa harufu mbaya ya kidonda chake, baadhi ya watu wakidhani kuwa Achieng amerogwa. Mhubiri Jared Oreto akiwa katika shughuli za ibada ya kila nyumba aliingia katika nyumba hii na kumkuta. Ni yeye tu aliyewaeleza kuwa huo sio uchawi bali ni saratani.
Heart was completely melted. I had nothing to say. Looking at a very innocent soul, helplessly lying down, nobody to help. And I say that I will do whatever I can.
Kulingana na Wycliffe Omondi, daktari katika kaunti ya Homa Bay, Belinda amefika kiwango cha 4 kwa Kiingereza stage 4 ya ugonjwa wa saratani. Wanasema ganga ganga za mganga huleta matumaini kwa mgonjwa. Na je, atapata haya matumaini? Nikiripotia Nipashe Wikendi kutoka jimbo la Homa Bay, jina langu ni Kasim, mwalimu wa Dinasi.